Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis ameitaka idara ya kilimo kitengo cha ukaguzi wa mazao na karantini kuwasilisha ripoti ya utendaji kazi na matumizi ya ghala la kilimo lililopo katika bandari ya Malindi. Mheshimiwa Shamata amesema hayo mara baada ya kufanya ziara ya kushtukiza na kukagua shughuli za ukaguzi wa mazao yanayoingia bandarini hapo.
Lakini maagizo yangu kwenu ni kwamba kwenye swala lile la tairi tulizokuta kwenye hala tuna taarifa kwamba watu wanakuja kuweka mizigo, mnachaji, lakini uchaji wenyewe nazo tunaendelea kuzifuatilia tujiridhishe hicho ambacho tunakiona. Sasa pale mnasema hamuingizi kitu, lakini mle tumegundua mna mzigo mle ndani na mzigo mwingine umetoka, kila unaingia kila ukitoka. Kwa hiyo mwambieni bosi wenu siku itakapofika siku ya Jumatatu, nahitaji kupata taarifa za mwenendo nzima wa ghala ndani ya kipindi kisichopungua mwenendo wa miezi mitatu. Nipeni miezi mitatu tu, sitaki kuangalia huko mbali. Mwambie aanze Januari mpaka leo hii.
Katika ukaguzi wake, Mheshimiwa Shamata amekuta matairi ya magari na baadhi ya zana za kilimo zisizokuwa na vielelezo kwa muda huo katika ghala hilo.
Hizi humu zinaingiaje? Huyu mtu kakodishwa humu au unavyofahamu nyinyi ni kwamba humu mtu anaweka kaeka, anaweka kaeka tu?
Akizungumza mbele ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, afisa wa ukaguzi wa mazao kutoka idara ya kilimo amesema kuna changamoto kubwa ya vifaa maalum vya ukaguzi pamoja na kuhesabu mizigo, hivyo wakiwa kama watendaji inawalazimu kutumia mahesabu ya macho.
Kwa sisi tunakuja kujiridhisha kwa macho, tukiona bidhaa ambayo haifai tunamwita muhusika, bidhaa itabidi ichukuliwe, ikiwa kwa ajili ya kuangamizwa ni kwa ajili ya kuangamizwa.
Kwa gunia moja la mbatata hapa mnalichaji shilingi ngapi?
500.
500. Na kwa siku anaingia kama mama ngapi?
Kwa humu siwezi kukisia, labda kwenye gari. Kwa madaina 40 kenta. Kwa hapa siwezi kujua hizi gunia ni ngapi, nikisia kwa gari.
Nao wafanyabiashara wamesema taratibu za upokeaji na ushushaji wa mizigo kwa upande wao mpaka sasa katika bandari ya Malindi unakwenda vizuri.
Sasa hivi tunakwenda vizuri,
Kukubaliana vipi yani?
yaani kibei ya gari au mzigo naona kama bado haijapotea chochote, tunakwenda sawa.
Mfano kama ukienda kama hii ofeji, yani bandari unalipa kwa gari, ulipi kwa kiazi. Ukienda kilimo, mie najua kwa gari wanaangalia kilimo.
Tunataka kilimo sisi. Kilimo ndio wizara tunataka kuiona.
Ah, mie najua ofeji ndio unachajua kwa gari.
Baada ya ziara hiyo katika bandari ya Malindi, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amepata nafasi ya kutembelea bandari ya Ngalawa ambayo inatumika kushushia mkaa, ambapo alipata nafasi za kuona namna zoezi la ukusanyaji wa mapato katika mazao ya misitu hususan mkaa unavyo.
Aliyelipa anatakiwa alipe benki, si ndio?
Ndiyo sasa
Sasa yeye jukumu hili la kwako wewe au la kwake yeye mwenyewe?
lake yeye mwenyewe, mimi ni kumtajia tu kiasi fulani kalipe benki.
Sasa wewe naona wewe sasa ndio unasema ushachukua pesa hapa sasa. Kaka umelipa shilingi ngapi leo?
15.
Hmm?
15.
15. Hizo pesa ulizolipa ulilipa 15.
Eh.
Hmm?
Eh.
Wewe jukumu lako wewe lipi? Sikupokea pesa lipo ambayo tayari imeshalipwa kwamba tayari kuonesha yeye ameshalipa.
Baada ya kupokea maelezo kutoka kwa msimamizi aliyeko katika bandari hiyo ya Ngalawa, Mheshimiwa Waziri akakemea uzembe uliopo katika suala la ukusanyaji wa mapato.
Mtu anapotoka mnamalizana hapa hapa. Suala la kwamba mtu ameshahudumiwa ende zake huko akauza afanye mahesabu halafu aje, huo si utaratibu wa kodi. Leo mimi nataka nikuonye, utaratibu huu ambao unaofanya si utaratibu wa kiserikali. Hatutaki kazi hizo design hiyo. Hapa mnapoteza mapato ya serikali. Kwa hiyo utaratibu hakuna serikalini. Hapa mnacheza fair game, najua mnacheza fair game. Hiyo fair game serikalini haiko. Anaopaswa kulipa shilingi 100 mwambie alipe shilingi 100. Hapaswi kulipa kodi mwambie hupaswi kulipa kodi. Ukinchaji aliyokuwa anatakiwa asichajiwe, umetenda kosa kwa mujibu wa sheria. Lakini kama kodi inasema mtu anapaswa kutozwa, umtoze kwa usahihi.
Nikiripoti mimi ni Uwasia Hamisi kutoka Sajuki Online TV.